TV3. TV3. Game on.
Hivi sasa taarifa ambazo zinaendelea nyingi zaidi ni kuhusiana pia na klabu ya Simba. Klabu ya Simba ambayo mpaka hivi sasa pia kocha mkuu anasadika kwamba atakuja, lakini majina mengi sana yanahusishwa. Alihusishwa Florence Ibenge hapo, lakini sasa hivi ni makocha wawili ambao wanahusishwa zaidi, Fadlu Davids pamoja pia na Steven Komphela. Hawa ni makocha wawili ambao wanahusishwa zaidi katika klabu ya Simba. Deotraphe, labda tuanzie hapa, dila nani likitiki itakuwa Simba wamelamba dili nono kweli kweli kati ya wawili. Tuanzie kwanza hapo kabla tujaenda kutazama kama zitafanikiwa ama zitafeli.
Wote ni makocha wazuri. Ukiangalia CV, wote ni makocha ambao wamefanya kazi katika klabu kubwa. Steve Komphela ni kocha ambaye ameshapita Kaizer Chiefs, kocha ambaye ameshapita Mamelodi, sasa hivi yupo katika klabu ya Golden Arrows. Ukiangalia CV ni kocha ambaye ana uzoefu, ukiangalia CV ni kocha ambaye amepata mafanikio tofauti tofauti kupitia klabu ambazo amezifundisha. Huyo ni Steve Komphela. Lakini ukiangalia kwa upande wa David Floyd au Floyd Davids, pia ni kocha mzuri hapo kijana, miaka 40, alafu umepita katika klabu kubwa ukiwa kocha mkuu au ukiwa kocha msaidizi, Raja Casablanca, Maritzburg United, Fountain Celtic, hizo ni timu zote ambazo amezihudumu huyu Floyd Davids. Kwa ukiangalia profile na CV ni makocha ambao hawajatoka katika timu ndogo, hawa hawajapita katika timu ndogo, wana madaraja makubwa sana katika level za kufundisha. Kwa hiyo yoyote atakayepatikana katika level ya ushindani na katika mahitaji ya Simba na katika CV, Simba watakuwa wamelamba dume, aidha wapate Fadlu Davids au wampate Steve Komphela. Kwa hiyo kwa mahitaji ya Simba, kwa hawa makocha wawili ambao umeniuliza, Grace, Simba wakimpata mmoja wapo wataenda kulamba dume. Yeah.
Simba wakimpata mmoja wapo kati ya hawa wawili pia Simba itakuwa imelamba dili nono kweli kweli. Vipi kuhusiana na Fadlu Davids ambayo profile yake ni kubwa, lakini pia sidhani kama alishawahi kama kocha mkuu katika klabu zake zingine alizopita, lakini mara nyingi sana amehudumu kama kocha msaidizi akiwa katika klabu kubwa kubwa, na hivi sasa pia akiwa Raja Casablanca hapa akiwa kama kocha msaidizi. Unafikiri ni kwamba ni Simba ambaye inataka tu kocha ambaye ni pro kwa sasa hivi kama ambavyo ilivyokuwa Abdelhak Benchikha akaja akafeli, of course namhesabia kama amefeli, ama ni Simba impate kocha ambaye hana jina kubwa, hana profile kubwa, lakini atakuja ataifanya Simba kuwa nzuri zaidi? Kipi bora kwa upande wako?
Cha kwanza Simba wanahitaji kocha ambaye atakuwa na sifa ambazo Simba wanazihitaji. Sifa ya kwanza, awe kocha ambaye anaweza kushindana kimataifa, kwa sababu upande wa ligi ya ndani Simba ana shida sana. Yaani ligi ya ndani kocha yoyote kwa upande wa daraja ambalo Simba wanalo kupitia wachezaji na uwekezaji, Simba wanaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo target ya kwanza ni kimataifa, huko klabu bingwa, huko shirikisho, kocha ambaye anaweza kuisukuma Simba kufika katika level ambazo hawajawahi kufika, level za nusu finali, level za finali, level za ubingwa. Kwa hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, staili yao ya uchezaji ni kitu ambacho huwa wanakizingatia sana. Miaka hii miwili wamekutana na hiyo shida ya kupata makocha ambao hawafanani na staili yao ya uchezaji. Abdelhak Benchikha ni more direct. Robertinho ni more direct. Pablo Franco more direct. Kwa hiyo ukifuatilia makocha tofauti tofauti ambao wamepita walikuwa hawafanani na staili ya uchezaji ya Simba, staili ambayo imekuwa ni tamaduni ya miaka mingi. Ukizungumza Simba unazungumza pila biriani, ukizungumza Simba unazungumza possession based. Kwa hiyo kwa mazingira tu ya staili ya uchezaji ni jambo la pili ambalo Simba wanalizingatia katika uchaguzi wa kocha mpya ambaye wanafikiria kwenda kumtangaza siku za usoni. Sifa ya tatu ambayo Simba wanaitazama ni namna ambavyo huyo mwalimu anaweza kuja kukopi mazingira kwa uharaka zaidi. Kuna changamoto kubwa sana ya makocha tofauti tofauti ambao wanapita katika hizi timu zetu za Afrika, hasa katika Afrika Mashariki na Kati. Ukizungumza kusini kidogo kuna maendeleo makubwa zaidi tofauti na sisi huku. Ukizungumza kaskazini ni zaidi, unafahamu uwekezaji wao ni mkubwa sana. Kwa hiyo mazingira ni jambo ambalo Simba wanalizingatia sana. Si kocha aje hapa aanze kusema chakula hiki hakifai, chakula hiki au wachezaji hawa hawaendani na njia zangu, au ubora wa wachezaji hawa hawawezi kukopi kile ambacho mimi nakifundisha katika uwanja mazoezi. Kwa hivyo ni vitu vitatu ambavyo Simba wanavizingatia. Kocha ambaye anaweza kupush katika level ya kimataifa, kocha ambaye anaendana na tamaduni na staili yao ya uchezaji, na kocha ambaye anaweza kuendana na mazingira ya Afrika Mashariki. Tunafahamu kuna baadhi ya viwanja vinaweza visiwe vizuri kwa upande wa staili za ufundishaji kwa hao makocha, lakini uweze sasa kuchukua hao wachezaji na kuwafanya wacheze katika mazingira hayo, wacheze katika mazingira ambayo viwanja vinakuwa si vizuri sana na wacheze katika mazingira ambayo viwanja ni vizuri sana. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu ambavyo Simba wanavizingatia katika uchaguzi wao wa kocha mpya ajaye.
Dili la Steven Komphela linaonekana kama vile kufeli kwa namna moja, na hiyo pia inatokana na kwamba tayari ameshaanza pre-season na klabu yake ya hivi sasa. Imekaaje? Simba waweke mpunga mrefu wamchukue Komphela ama kwenda kuendelea kufanya tafiti zingine kwa ajili ya kuchukua kocha mwingine?
Kwa taarifa zilizonifikia, Steve Komphela hawezi kuwa kocha wa Simba, hawezi kwa kuzingatia masharti waliompa kabla ya yeye mwenyewe kuamua kurudi Afrika Kusini na kuanza pre-season na klabu yake ya Golden Arrows. Masharti ya kwanza ambayo walimpa ni kuwa na benchi la ufundi ambalo lisizidi ya watu watatu. Sawa, awe na kocha msaidizi na awe na kocha wa viungo, kwa sababu tunafahamu Simba kocha msaidizi hawana, kocha mkuu pia hawana, na kocha wa viungo pia hawana. Kadena kocha magolikipa pia hawana. Kwa hiyo yaani Simba walihitaji seti ya watu watatu, wawili mpaka watatu wakiambatana na Steve Komphela. Ilikuwa jambo la kwanza
Kwa Simba lakini wanaye kocha msaidizi Matura, ama unamaanisha kwa
kwa seti mpya ambayo walikuwa wanahitaji kutoka kwa Steve. Na hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, maslahi. Maslahi yalikuwa makubwa sana kwa upande wa Steve Komphela, kitu ambacho Simba wakaona ya nini? Ni tuachane. Kama umefikia kiwango ambacho sisi hatuwezi, basi unafanya mambo mengine. Jambo la tatu ambalo limeonekana zaidi ni jambo ambalo Simba walimzuia Steve Komphela kutofanya mahojiano na chombo chochote cha habari. Hiyo kimya, hiyo taarifa ya ukimya. Lakini ukiangalia vyanzo tofauti tofauti vya habari vya Afrika Kusini vimekuwa vikiripoti taarifa ya Steve Komphela, vimekuwa vikimhusisha Steve Komphela kuzungumza yale ambayo yanatarajiwa kutokea kwa upande wake. Kwa hiyo Simba hawawezi kuwa na Steve Komphela kwa hivyo vitu vitatu ambavyo nimekutajia: maslahi, uhitaji wa benchi ambalo yeye alikuwa analihitaji, alihitaji benchi kubwa zaidi, na hata kuzuiwa kutofanya mahojiano na chombo chochote cha habari. Kwa hiyo kwa upande wa Steve tayari kwa vyanzo vyangu ambavyo naviamini na mahojiano ambayo nimejaribu kufuatilia huku na huku, ameanza pre-season na klabu yake ya Golden Arrows, na hata ukiangalia katika ukurasa wa Instagram wa Golden Arrows wamemposti siku mbili tu zilizopita wakimtakia siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo mazingira kama hayo tu yanakupa picha kwamba Steve Komphela si kocha ambaye anaweza kuja kuwa kocha wa Simba katika siku zijazo. Jina pekee ambalo limebaki kwa sasa hivi ni Fadlu Davids ambaye anahusishwa kwa ukaribu na zipo taarifa ambazo zinasemekana kwamba anaweza kuja kuwa kocha wa Simba muda wote kuanzia sasa. Kwa hiyo dili la Steve Komphela halipo tena.
Okay. Sawa. Simba tangia inaanza kufanya vizuri, makocha wake akiliba yake wanatoka katika mataifa tofauti tofauti. Pengine ni testi ambayo Simba wanaitaka kwa kocha ambaye anatoka South Africa yenye testi hiyo, ama kupata kocha ambaye anatoka mwa Argentina, labda huko anatoka Amerika ya Kusini, sijui kaskazini. Itakuwa nzuri Simba wakipata kocha wa design hiyo, sababu tunaamini wale huwaga wanakuja na mifumo yao mizuri zaidi. Mfano mzuri tunamwona Gamondi na Yanga yake sasa hivi mambo yanakuwa ni mazuri zaidi, ama hata Nabi pia na Yanga ile Yanga yake pia walifanya vizuri. Ifike mahali sasa Simba wabadilike, si kwenda tu Brazil, si kwenda sijui wapi, waje na kaliba ya makocha ambao wanatoka sehemu ambayo kuna mpira mgumu ama mpira mzuri ambao wanaweza wakawa na falsafa yao nzuri kabisa.
Mimi naona issue kubwa si upande wa coaching, utaifa, labda coaching philosophy sana au coaching level, kwa maana daraja la mwalimu. Shida ya Simba kwa miaka mitatu mfululizo ilikuwa ni wachezaji. Simba hawakuwa na wachezaji wazuri. Yaani wachezaji wengi ambao walikuwa katika kikosi cha Simba katika miaka ambayo tunaishuhudia Yanga ikifanya vizuri ni wachezaji ambao pumzi zao zilisha kata. Ukianza kwa golikipa, Aishi Manula ni golikipa ambaye ametumika kwa muda mrefu sana. Haikuzuii kutomtumia, lakini unapozungumza kwenye swala la kuchoka, kibinadamu anachoka. Ukienda katika mabavu ya uwanja ni wachezaji ambao wameonekana katika misimu mitatu, misimu minne mfululizo.
Unamzungumza Zimbwe kushoto, unamzungumza Kapombe kulia. Ukizungumza katikati ndio kulikuwa na mabadiliko makubwa. Leo yuko huyu, kesho yuko huyu, na bado hawakuwa makocha ambao hawakuwa wachezaji ambao wanaweza kukidhi mahitaji ya eneo la katikati. Ukija katika eneo la ushambuliaji bado kulikuwa na mgawanyiko. Kuna baadhi ya wachezaji muhimu ambao walikuwa wanafanya vizuri au wameondoka, au kina Baleke, kina Fili wameondoka. Kwa hiyo Simba misimu mitatu shida kubwa haikuwa mwalimu. Japo walimu walipita tofauti tofauti ambao wana philosophy tofauti tofauti, lakini shida kwao haikuwa kubwa sana. Shida ilikuwa ni wachezaji ambao wanaenda kupokea hayo maarifa kutoka kwa walimu na hizo mbinu kutoka kwa walimu kwenda kuziwasilisha katika michezo tofauti tofauti. Walionekana wamechoka, walionekana wachezaji ambao hawakizi mahitaji ya mwalimu na ubora pia wa klabu ya Simba katika level ya ushindani. Kwa hiyo shida haikuwa mwalimu, mwalimu yoyote anaweza akaja kwa kuzingatia CV yake na huko alipotoka na staili yake ya ufundishaji, lakini yote kwa yote mwalimu hawezi kuwa na maajabu bila kuwa na vitendea kazi. Vitendea kazi vya mwalimu ni quality ya wachezaji ambao watapokea maagizo kwa uharaka na kwenda kuyawasilisha kwa uharaka na kwa usahihi zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu, Simba wanaweza kupata mwalimu yote kutoka Afrika Kusini, kutoka Namibia, kutoka Chile, kutoka Brazil, yoyote kwa kuzingatia sifa zao ambazo wanazozitaka, lakini kama hawana wachezaji ambao wanaweza kushindana na level ambayo sasa hivi kwenye ligi yetu ipo, hawezi kufanya vizuri Simba mpaka pale watakapoondoa wale wachezaji ambao hawakizi mahitaji yao, kuleta wachezaji ambao wanaweza kukidhi mahitaji yao, Simba inaweza kufanya vizuri.
TV3, TV3, Game on.